Kambi mbili pinzani katika bunge la kaunti ya Kiambu zimewasilisha hoja mbili tofauti za kumtimua Gavana Ferdinand Waititu na naibu wake Dr. James Nyoro. Wawakilishi wadi 60 wanaomuunga mkono Nyoro wanashinikiza Waititu wafurushwe kupitia hoja kutokuwa na imani naye, huku wanaompigia debe Waititu wakidai Nyoro hana maadili na wanataka atimuliwe. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Francis Gachuri ana mengi zaidi.
Mtafaruku wa uongozi unazidi kuchacha kaunti ya Kiambu, huku mikwaruzano kati ya Gavana Ferdinand Waititu na naibu wake Dr. James Nyoro ikikithiri. Leo zaidi ya wawakilishi kaunti 50 wameunga mkono hoja ya kutokuwa na imani na Waititu iliyowasilishwa na mwakilishi wa wadi ya Ndenderu Solomon Kinuthia. Baadhi ya sababu za kushinikiza Waititu watimuliwe ni kutoa zabuni za ujenzi wa barabara za shilingi bilioni 2.1 ili hali bajeti ilikuwa shilingi bilioni 1.4. Aidha, wawakilishi hao wanadai Waititu aliyeagizwa na mahakama kutofika ofisini kutokana na kesi ya ufisadi inayomkabili pamoja na mkewe, alitumia mamlaka ya ofisi yake kumpokonya mjane Cecilia Njoki Mbugua kipande cha ardhi mjini Thika na kumsajili mtu wa familia yake Esther Wamoyo Nyatu kwa njia ya ulaghai.
The county governor diverted funds intended for use by the county assembly to projects where he would obtain personal benefit.
Pia Waititu anadaiwa kukiuka taratibu za uajiri kwa kuwapa kazi zaidi ya vibarua 600 bila kuhusisha bodi ya uajiri kaunti ya Kiambu.
The governor caused the said staff to be fired, exposing the county to the risk of multiple suits and loss of public funds.
Lakini nao waandani wa Waititu wamewasilisha hoja mbadala kumbandua ofisini naibu gavana Dr. James Nyoro aliyechukua usukani japo kwa muda baada ya agizo la hakimu wa mahakama ya ufisadi Lawrence Mugambi kwa Waititu kutofika ofisini hadi kesi inayomkabili kusikilizwa na kuamuliwa, kwa mujibu wa tafsiri ya katiba iliyotolewa na jaji wa mahakama kuu Mumbi Ngugi. Mwakilishi wa wadi ya Witeithie Julius Taki, katika hoja iliyoungwa mkono na wawakilishi wadi 26, anashinikiza Nyoro afurushwe kwa madai ya kujitolea ofisi ya ugavana kaunti ya Kiambu kwa njia ya mkato na kuwa na upungufu kimwili na kiakili kutekeleza majukumu ya ugavana.
He should hence be impeached to create room for the appointment of the deputy governor who has the physical and mental capacity to work with the governor, His Excellency Baba Yao.
Miswada hii miwili itajadiliwa Jumanne ijayo kabla ya bunge la kaunti ya Kiambu kuelekea mapumziko ya miezi miwili. Wawakilishi wadi wanaorindima ngoma ya Waititu kufurushwa wakishinikiza muda wa vikao vya bunge uongezwe iwapo hoja yao haitakuwa imejadiliwa na kupigiwa kura kufikia siku ya Alhamisi. Francis Gachuri, runinga ya Citizen.